Salamu, ni Jumapili Mei 30, 2021. Ni Zawadi Machibya na kukaribisha tena katika Sauti ya Rhapsody. Ni tafsiri ya tafakari ya neno hii inatoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Msingi wa mafundisho haya ni neno la Mungu, hivyo hakikisha unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu ambaye ndiye mwalimu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena hii leo. Ujumbe wetu leo unasema ndani ya Kristo umekwisha kushinda. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 33, nalo linasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5, Yohana kupitia Roho Mtakatifu anauliza, mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Na mara moja anatoa jibu, ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni Kristo mwana wa Mungu. Katika ulimwengu kuna njaa, umaskini, hakuna usalama, magonjwa na maradhi, kifo na giza. Lakini wewe u ndani ya Kristo, kaa ndani ya Kristo, kwa sababu ndani ya Kristo umemshinda shetani, ulimwengu na mifumo yake yote iliyoshindwa. Ni pale tu unapotazama nje ya Kristo ndipo unapoona na kuelemewa na shida, huzuni, msongo wa mawazo na vishawishi vya uovu vilivyomo katika ulimwengu huu. Alisema, ndani yangu kuna amani, jipeni moyo. Hilo ni neno lake kwako, likubali na ghafla utagundua kuwa hakuna katika ulimwengu huu kinachoweza kukuangusha chini au kukuweka chini. Ndiyo maana anasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Rejea kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Hii ndiyo sababu siku zote tunafurahia kuhubiri Injili na kufanya upendo na haki ya Kristo ujulikane. Inawezekana vipi mtu aujue ukweli huu na bado akakaa kimya? Ulimwengu wote unahitaji kujua kwamba kuna jina lililo juu ya majina yote, na kwamba katika jina hilo kila pepo linatii. Katika jina hilo magonjwa yanapisha njia. Katika jina hilo umaskini hauna nafasi. Wanahitaji kujua kwamba kuna mafanikio katika maisha ambayo hayategemei ulimwengu wala uchumi wa ulimwengu huu. Amani ya kweli na mafanikio yanapatikana ndani ya Kristo peke yake. Hapa ndipo inakuja kuwa nafasi yako. Kataa kukaa kimya. Fungua kinywa chako, tangaza na kuhubiri Injili kwa uhuru na kwa ujasiri. Fanya wale wanaokutana nawe wajue kuwa ni ndani ya Yesu Kristo pekee ndimo kuna wokovu. Fanya wajue kuwa Mungu hajawakasirikia na kwamba wanaweza kuyapokea na kuyakumbatia maisha kupitia Injili. Haleluya. Maombi. Bwana, neno lako moyoni mwangu ni kama moto uwakao, umefungwa katika mifupa yangu. Nakataa kujizuia na kukaa kimya. Kwa ujasiri nafanya wengine katika ulimwengu wangu wajue habari njema za nguvu ya Mungu inayookoa, na kupitia mimi moto wa Injili unasambaa kwa kasi na kina katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi yanapatikana kutoka katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Neno linasema, si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko, bali wa Roho, kwa maana andiko huua, bali Roho huhuisha. Na pia tunapata neno kutoka katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2. Biblia yetu ya Kiswahili inasema, lihubiri neno, uwe tayari, wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Tafsiri ya Amplified Classic katika kitabu hicho cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2, neno linasema, tangaza na kuhubiri neno, weka umuhimu na uharaka, kaa tayari, uwe tayari wakati wote, iwe fursa inaonekana kuwa inafaa au haifai, iwe muda unaofaa au usiofaa, iwe unakaribishwa au hukaribishwi. Wewe kama mhubiri wa neno huna budi kuwaonyesha watu kwa namna gani maisha yao hayako sahihi, na washawishi ukiwakaripia, kuwasahihisha, kuwaonya na ukiwahimiza na kuwatia moyo. Kuwa mkali, usichoke, kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795260703 8. Mungu akubariki.